Success isn't just about doing it once. It's about proving your greatness by doing it again and again. We are honored today to host a true legend from steering the careers of the likes of Khaligraph Jones, Wakadinali, Dyana Cods. Ares has proven to be the best with mega hits such as Sikutambui by Wakadinali and SET IT by Dyana Cods under his belt. We dive into the current musical landscape and hear his insight on where he thinks the industry can reach by the end of the year and beyond. Ladies and gentlemen, please put your hands together for the one and only Ares Makofi. Ares is vipi, man?
Ares.
Niko poa, niko poa.
Kofiti?
Yeah, hiyo intro hiyo.
Kwenye
Eh?
Yeah, it's crazy.
umetoka umeambia watu kuna mahali
Na
Hey,
nafaa kuenda.
uenda nani sana?
sijaisikia intro kama hiyo. Hiyo ni intro. It's a nice one.
Eh?
It's a nice one. You guys are doing nice, yeah?
Karibu sana. Welcome, welcome to NTV, to Teen Republik.
Yeah, I'm most welcome, yani. Nashukuru sana for you guys reaching out. As hata nilikuwa nawaambia, this is my first ever national TV interview.
Hey.
Aya, umekuja na boxer ama Kawasaki?
So, nimekuja na zote mbili.
Umekuja na zote mbili.
Zote mbili, Boxer na Kawasaki.
Ah, fantastic, fantastic.
Yeah.
Aya, so as per usual, pia sisi we're very excited to have you on the NTV, on Teen Republik.
Pleasure.
Yes.
Wase huko nje nakwambia sahii najua vichwa zao zinagonga hivi din, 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 din. Yeah.
Wanashangaa. It's crazy.
We want to find out, eh?
Yeah.
Wewe unasikia, sawa umesema it's your first time kukua like on a right.
On national TV, yeah. Yeah.
Wewe unasikiaje?
Niko excited kwa sababu naweza sema nini, ndio premiere yangu sasa ya like nimetake all that time to prepare myself for this. It's like hata I was ulikuwa unaniambia I have taken like right now it's almost 16 years. Yeah, just to come and sit here.
16 years, 16 years, bro.
16 years.
Na mbona haukukimbilia hiyo time kwanza interviews at that particular time?
16 years is a long time.
Umengoja up to 16 years sasa ndio, uko hapa.
And hivyo ndo mi I take time to do things so that vitu zangu zikuwe proper. Ukiangalia everything yenye nafanya mi huifanya na time, sifanyangi na haraka. So hata hizo interviews nimekuwa nikiitwa my interviews, but nimekuwa because I didn't have, sikuwa na that story and everything to come and kukaa hapa na nyinyi, kukuwa na hiyo grace ya kukaa hapa na nyinyi.
For sure, for sure.
Mi nataka kuuliza swali moja. Basi mbona sahi? Why do you feel like now is now a good time you can rest easy and then now you can
Mbona sahi?
Yeah.
Because I feel nimework enough.
do all those things?
I have catalog yangu sahi, it can speak for
For
It can.
itself.
itself.
Yeah, I don't have.
Speaking of catalog, tuende tu into the numbers. Mikasa Sukasa, you were part of the project, Kitambo, 2.3 mic views,
That was the first Kenyan hip hop kuweza kupata 1 million views.
1 million views.
Yeah.
Ulifeel aje hiyo point yenye uliona imefika mita? Hiyo time YouTube was not so big.
So big, yeah, ndio tulikuwa tunaanza, I remember.
Ilikuwa 2015, 16?
Yeah, I remember ilikuwa kitambo, yeah, 2015 hapo.
2015 hapo, 15 or 16 there about.
Yeah.
So hiyo time vile ilifika mita, ulifeel aje as you know, ulikuwa behind the scenes kwa hiyo project?
If I was to quit, ilinifanya nisiquit. Yeah, ilionyesha that currency ya music iko different. Kuna different currency hizi zingine pia music iko na currency yake. So ilinipatia hiyo nini, another dimension ya kufikiria music. Nikaangalia nikasema, apart from hizi vitu zingine, so unajua that time vitu zilikuwa zinaendelea vitu mob, and then for hip hop to make it to that level ilikuwa hard sana.
Yeah.
So vile ilifikisha hapo nikaangalia music with a different nini, nikaona hey, we can do, tunaweza fanya kitu kubwa sana, yeah, na music.
View. Yeah.
Unajua Wakenya wanataka kujua, eh? You said you've been in the industry for quite some time and it's significant na tumecheki ile job yenye umekuwa ukido. But sahi kuna zile vitu zenye mlikuwa mnadu mkianza hii mboka na sahi hamfanyi. What has been that major shift kutoka time za tene kitambo until sahi sasa?
Yeah. I think right now we are focusing more on corporate.
On corporate.
Tuna like especially me, I'm like I'm more into I'm doing not even corporate. Nataka kushift the music from the production side niingie now from to the numbers where we are dealing, tunaangalia numbers zinakaaje nini. So juu nikajiambia if naweza study, mind you me, I've never gone to any music school.
I just started doing music, it's self-taught, eh? Nilikuwa nilijifundisha, nikajifundisha na nikakam nikaimaster. So nikasema I can also jump to this other side yenye inasumbua watu, which is kama royalties. Sasa unasikia hizo stories za MCSK nini, everybody's complaining about royalty collection, pesa ni ndogo nini. So we need nimesema I think I need to jump to this other side, ni sort pia hiyo. If I can sort this side, I think I naweza sort this side, na nikikuwa na both ndakuwa na hiyo, I think no itakuwa empire.
Oh. Speaking of sorting things out, mkafanya very nice project na Dyana Cods, SET IT, nini. People loved it, the jam, it was trending on TikTok. Then after some time, tukakuja tukaona social media, wasanii wanavutana, disagreements hapa na pale. You as Ares now, being part of that particular project, what action did you take to, ama mlijaribu kuongelesha, at least kukuwa na hiyo, conflict resolution, ama how did it go?
Yeah, we most definitely tuliongelesha na pia tukatake the law side ya kila kitu, tuka involve lawyers, especially mimi juu mi ndo na own masters ya hiyo ngoma ya Set It. So ilikuwa ni mimi kila kitu, by the way. Artists hata hawako involved in anything. It was me, my company against the other company. Artist hawakuwa wanajua nini inaendelea. It was a company company issue.
So umesema SET IT ni wewe.
Ni yeye.
So it's all the masters right now. I'm vile nimekwambia, I'm diving into the other side of music, unaona?
Yes.
So I'm not focused kwangu produce music, it's like say it's 1% of everything that juu ni kitu rahisi sana, I can do it like, unaona? So I'm naruka hii side yenye naona there's issues. Hii side ingine ya music ya finance and everything is where kila kitu inakwama. The business side of music, ukikaa muangalia, everybody is talented, everything is okay, but hii side ingine is where everything is not going.
Oh yes. Right.
Yeah, right. So nikakaa nikasema let's focus on this side. Now issues kama hizo zinatokea kwa sababu hatukuwa tuna focus on the business side. We were just doing music, music, tuna concentrate ku make hits, hits, hits.
Yeah.
And then after hit imetokea, now we don't know how we'll deal with the business side.
For sure.
Yeah.
Wakenya wako curious.
Ah, interesting.
Eh? Wakenya being me and other few
Yeah.
Sema Mkenya.
people. So kuna kitu umesema kwanza, SET IT ni ngoma moto sana sana. Yaani alafu kila time SET IT ikitokea nobody wants to be seated.
Yeah.
But kuna kitu umemention ni important sana na pia sisi tunataka tuelewe. Umesema you owned the master.
Yeah, also, I own the master.
You own the master. Hiyo inamaanisha nini?
Ah, like what vitu zimekuwa zikiendelea like with the MCSK, tuko na Prisk, unaona? So there's this thing. Msee akikama alipe like for you the song, he ye ndo ana whoever ye ana own hiyo ngoma. Nikikam nikulipie ngoma kwa studio, let's say nilipe hiyo ngoma, and then you as a musician uimbe tu, you don't nini do anything. So mimi as the person who paid, I own the masters, you get?
Ha, niko na swali. Very nice, very nice. Mimi nasikia kuwa studio session ya kwanza ya Wakadinali, na utatuambia mlikutana aje na Wakadinali, was paid for by Khaligraph Jones.
Yeah. Exactly, yeah.
So does that mean zile ngoma zenye Wakadinali walitoa at that time walilipiwa na Khaligraph, they owned?
Now let me just explain to you like this.
Yeah, good.
It was this. Hao walikuwa wana like we were on, Khaligraph was on the come up right hiyo time. So na bado alikuwa kwa studio. I was still ni recording him. So akinini, they were sending him DMs telling him we want a collabo, collabo. So akasema no, fanyeni hivi, I'll pay for your first song so that I can see you are mko aje, ndo nijue kama nitafanya na nyinyi ngoma.
Ilikuwa ngoma gani?
Ilikuwa ngoma ilikuwa inajiita Gini Wasekao.
Okay.
So they walikuwa straight from school, so they were like schoolmates nini, they just came wakafanya hiyo ngoma. I think walikuwa wameandika in school, so they recorded it and it was a nice song. So after hapo Kali, I think things were going so fast for him by then, ndo sasa career yake imenini, so he was also occupied with other stuff. Mimi kuona hapo nikaona, hey, this is a good opportunity, hawa wasee ni wanoma. So nikawambia ni aje, I'll do this, I'll record your first album for free, but I'll own the masters. So that's what I'm currently even doing with SET IT and any other artist mwenye atakuja, kwa sababu if I tell you to pay for a record, nikisema record currently nini pali niko, I'll have to charge you like $1,000 for one song.
Na utaweza kulipia $1,000. So I can do this, I can do the song for you. So inamaanisha the $1,000 is on me.
Yes.
You get, yeah.
Yeah, it's on you, yes.
Now the song is growing. So if I did the song for $1,000 and the song is growing, it means the song is not at $1,000, inaenda ikipanda.
Sure.
So I own the masters until niweze ku recoup ile do yangu na time na kila kitu, unaona?
No, yeah. True, true.
So what happens is mi niki own hiyo master, I can give, mi hufanya napatia msanii the video.
Mi nitakuuliza swali ya mwisho kuhusu masters, si ndio?
Oh.
Sasa ikikam kwa historia ya ku own masters za kulipwa, is it better off, eh? Ulipwe tu upfront hiyo pesa umetaja ama you own the masters? Which one is very important to you?
I don't think it matters.
It doesn't matter.
It doesn't. Do upfront or unajua it's a gamble. We can do the $1,000 that me nilipia and then the song doesn't become big. So you get, ask yourself how many $1,000 have I invested in zenye ziko zimeoga.
Nje.
Okay.
Ziko like hata naweza hesabu in I think sasa ningekuwa hata billionaire. Juu nimefanya, Khaligraph was talking about 300 songs ile time alikuwa naanza. Above 300 songs, imagine, ndio mkuje kumsikia. Wakadinali same. Wakadinali we did like everybody album yake individually and then a group album, there are two. Imagine, na on hizo album zote masters for them to come, for you to come and see them. So their first album yao ya kwanza yenye wali own was Victims of Madness. By then walikuwa washaweza kupata do ya kunilipa to own their own masters.
Oh. Oh, yeah.
So wakaanza kubuild catalog yao from Victims of Madness.
Okay.
Unaona?
Wow. Hey, so much to learn about music, you guys. But we have to give him his flowers. And now, William Limit na Khaligraph, the other day he posted a photo kwa story yake. Hapo mlikuwa wapi? I don't know if you have the photo tuweke hewani, but we'll find the photo before the show ends.
Hata nilikuwa nilijua tu mtaleta hiyo story.
Hiyo picha, mliko tu mmetu.
Hiyo imeleta story kwa like hata kwa internet imeleta ma story mob. Yeah. Hapo tulikuwa, that's when we was, hapo tulikuwa studio.
Ndo hiyo hapo.
This is my studio. It was like a bedroom studio, but hapo juu ya studio we had like a place where you used to chill. Tulikuwa tunakula chipo hapo, tuko na this was hata hiyo t-shirt amevaa, funny thing, hiyo t-shirt amevaa ni yangu. Alafu when I used to go for interviews ilikuwa naomba hizo viatu zake.
Bye.
So ilikuwa tulikuwa ndo tunaanza.
So once you see that, and then you see all these numbers, millions of views, and Khaligraph amegrow. Sahii watu wanamwambia amejenga nyumba inakaa mall, ni sawa, haina pressure, yeye ameembrace your criticism.
LCO Kiki.
Yeah, so ukiona hiyo picha pale rooftop mkikula chipo, hiyo t-shirt, na uone sahi, nini, does it make you emotional at some point?
Very, very much. First of all, hakuna mse mu celebrate, hakuna mse na celebrate kama Khaligraph. That guy came to my studio first with slippers. So hakuna mse, yani hakuna, there's nothing you can tell me about music. There's nothing. Kwa sababu mi niliona huyo mse akikam kwangu na slippers. Alikuwa anapanda mat na 10 bob, anakam studio every day na slippers. Every day. Sasa nikimwona anatengeneza mansion, yani nafurahi sana. Yani it's more of hata si success yake, naiona ni kama ni yangu. Na feel, unaona, I feel like I'm part of it, na feel niko proud of him sana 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 sana.
For sure.
Hakuna, na hiyo ndo kitu yani I want to duplicate. Vile nilishaifanya naye, I want to duplicate it to every person. Nikipatana na mtu naona ako na hiyo ambition ya music nini, na feel naonanga Khaligraph ndani yake. Yeah.
What goes through your mind ukifanya, ukiproduce muziki, especially umesema sasa kuproduce ni one time.
Hiyo ni it's like a joke.
Hey, so amongst hiyo catalog yote ni ngoma gani yenye huku una expect kuwe hit na ikakuwa hit? Catalog yote. A good example being tulikuwa na Mikasa Sukasa, Set It,
SET IT kwanza, yeah, of course SET IT ili go overboard, imeenda overboard.
Ole haukuwa una expect.
Hiyo ngoma hata sikuwa nataka itoke. Sure.
Uongo.
Yeah, cause Lil Maina was supposed to be on it.
Kwa nini?
So, yeah, the moment nilikuwa na feel tunakosa Lil Maina, I was like, ah, it's okay.
Oh.
But the artist was like, I need something, nimekaa bila kutoa kitu, so let me just go with it.
Yeah. Do you feel like you're underrated?
Of course. And I want to be.
You want to be?
You want to be?
Yeah. I feel kwa sababu unajua with sai you have to understand the internet. You really have to understand the internet as a artist ama as a person doing entertainment, lazima u understand internet vizuri. Internet ina pressure mob sana. Yeah. Once uko underrated, hauna hiyo pressure.
That's true.
Now you can work. Mi hufanya kazi like I can do. Nimefanya mangoma mob hata mkwagi mkijua, like even the songs hata kwa maybe your TV, kwa like on vipindi and stuff. I've done so much work. Ma album za wasee wengi sana niko involved, but niko at peace kwa sababu sina hiyo pressure ya kukimbizana na, unajua ukiwa kwa hiyo pressure ya hit song and hit song and nini, hauta work with, unaget, utakuwa unatafuta tu kila saa uko na hiyo. So ukiwa underrated, at least huko na hiyo, unaona ile pressure ya take us international, sijui nini, why are you not going it, siko tu huko.
Good. Mi basi niko na swali.
Yeah.
Mbona studio haijahama humo?
It's yo, umeona hiyo picha, like kuna kitu iko pale, it's like sijui nikuambie nini. Everybody, mtu anarudi hata Khali akirudi kwa studio, like ana feel hakuna energy fulani. Everybody akirudigi kwa hiyo studio ana feel energy fulani. So hiyo energy I feel it every, every day when I go there. Kuna energy tu fulani. I can open na sasa hivi naweza fungua, niko nini, naweza fungua studio anywhere, but I feel like, and then nikiitoa pale naonanga ni kama nitakuwa nimenyang'anya wase wenye wana need that opportunity, unaona, juu huko ndo kuna wasee yani wana need kujitoa from that situation.
So,
So imagine ukiitoa hapo right now, even if you come to my studio, utaamini inakaa ni kama, even I think hata ni vile sina pictures, you should see the pictures. Imechange, it's like iko America, kwa sababu nimeitengeneza tu hivyo for them. Nimesema, "Let me do it for them, for the guys."
Tuinvite. Hata tu invite.
Yeah, you can come,
Yeah, lazima
Tu invite.
you can come and see, yeah.
tukuje. But tuko serious, we shall definitely come.
Yeah, you can come and see. Sahi studio sahi tumeirenovate, inakaa fiti, inakaa, it's like a studio proper sana, na nimeitengeneza, ambia wasee studio si yangu.
Yeah.
Hii studio ni yenyu. Ni wewe ukam uitumie,
Sure.
get something out of, juu hivyo ndo music ina work. Music ni kitu yenye me, if I see people talking about investing in sijui MMF and stuff, na mi nacheka kwa sababu music you don't need to invest in pesa mingi. Khali aliinvest tu in time, msee sahii ametengeneza mansion. Same thing na Wakadinali, wameinvest tu in time, sahii wanaishi, kila mtu anaishi life poa. Same thing na Dyana Cods. So nikisikia mtu anaongea sijui about investing where, ile ni investment tosha for those guys hapo kuinvest tu time na akili kidogo. One song can change your life, imagine.
Wallahi.
Yeah.
When it comes to you and Khaligraph, it appears that the both of you have a wonderful relationship.
Very, very.
Na story ya Brocode najua inaendanga mbali, inaendanga mbali sana.
Yeah.
But enter scene manager wa Khaligraph, Franco.
Yeah.
Nyi watatu mnakuwa na relationship inakaaje?
Ay, jeje, ay, jeje.
Unaona vile una smile kwanza, hebu tuambie.
Sasa Francis, hata sijui kwa nini nilikuwa nimesahau Francis.
Eh, kwa nini?
Francis yeye ndio kila kitu, by the way. Yeah. Francis Shirekule ni started my studio as an idea in school. Francis was my deskmate.
What?
Yeah, Francis alikuwa deskmate wangu kwa class ya, I think, history, tulikuwa nafanya naye. So you remember those times when you, yeah.
Zina
So tulikuwa nafanya naye history and some other nini. So alikuwa deskmate wangu. So hii ilikuwa idea tu ya desk to desk ile, hey, ni aje msee, tukiwaza chuo, blah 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 blah. So when tulimaliza chuo, after the yani tushamaliza, now we are home. This guy comes and tells me, "Hey, msee, remember that day you told me about the studio thing? Eh? See, we started." Imagine, that's why naambia wasee, nikisikia watu wanasema sijui ya MMF nini, tulianzisha studio yetu na investment ya 5000 each. 5K.
5K tu.
5K, imagine. So Francis yeye ndo alianzisha sasa my studio, Big Beats Africa. Yeye ndio kila kitu hapo.
Wow.
Yeah.
Kati ya wewe na yeye, nani aliintroduce mwingine kwa Khaligraph?
Obviously mimi.
Ni wewe.
Juu I was more, unajua Francis was not even, hakuwa na story ya music. It was just like yeye alikuwa into business.
Okay.
Yeye alikuwa anaona the business side of music, unaona. Mimi nilikuwa naona the talent side. So that's how I met with Khaligraph. Khaligraph nilimeet through a friend mwenye tu alienda akampea ngoma yangu, na mimi alinipea ngoma ya Khali nisikie, na pia yeye akampea. So the response ilikuwa the same. Akaniambia, by the way, msee alisema the same thing about your song. So nikamwambia eh. So siku moja tu, kuona show fulani inaitwa Wapi.
That's where I met Khaligraph for the first time. Na nikamwambia, "Hey man, I have a studio, nini nini." So by then I was moving to Umoja from my mom's place na naenda Umo. So ye alikuwa anaishi Kayole, tulikuwa close, unaona? So ilikuwa at least anaweza commute tu with nini, akam akaanza kurecord. That's how we started recording. Francis as an investor, yeye alikuwa tu anakam studio, anaangalia investment yake inaendeleaje.
Anachomoka.
Oh, nikifika jioni ama alikuwa anataka anakam for like an hour.
Yeah.
Anakam tu anacheki and then he goes.
Anaisha.
Even wako wanajuana, imagine wako wanaongeleshana.
Wow.
Alikuwa anakam, anakaa, anaangalia and then anaenda.
Anaangalia mali yake anaenda.
So one day ndo nikaambia Kali, I think alikuwa sha nini, amekuwa amepata tudo akabuy gari. And then gari alibuy ilikuwa manual. Kali hakuwa anaweza endesha gari manual.
Allah.
So kuna siku sijui alikuwa nikaambia, basi huyu msee anaweza endesha gari manual, you just take him, atakupeleka pale unataka.
Unataka.
And then that's how they merged na akakuwa mabeste. Then they started doing business. Juu Francis ni very business oriented and amesoma, by the way, amegraduate na nini za story tu za business business vile sijui ni gani, but yeye ni msee wa books, books, books.
Yeah.
So tunaona ana play part sana.
Fantastic.
Hata saa hii in my nini, I always call for any advice, lazima nimpigie nimuulize, "Hey, ni aje hapo, unaonaje, should we do this, should we not do this?" Juu ame nini, ako na experience.
Now, what word ningependa kusikia, what word will you have to now these new kids in the block? Acha niwaite tu hivyo, kina Lil Maina, wasi watu wa Arbantone, unaweza washow nini?
Yeah. First thing, professionalize. Professionalize. That's the biggest mistake yenye tunafanya as nini, as Kenyan artist. Yeah. Professionalize kila kitu. Kuwa ni kama like the way we unakujaga tu job.
Sure.
Yeah. Artist wakiweza fanya hivyo, sasa mnaweza make dough. There's a lot of money out here manze, but inataka professional. Kama wewe si professional, msee hatuna ujibu emails, you're not nini, amka kitu ya kwanza, fungua email yako. Anything that is communicated through email ni kitu serious. Hiyo si joke, it's not CDM ya Instagram.
Yeah.
Jibu email zako zote kwanza. Like fanya vitu ni kama tu msee ako kwa ofisi. Like jieke boss, your own boss.
For sure.
Wewe ndo boss wako.
Yeah.
Hakuna, wewe ndo manager wako, wewe ndo kila kitu kwanza before you even give it out to someone to do it.
Or someone else. For sure.
Nataka tufanye quick fire questions.
Yes.
Quick fire yangu iko na maswali mbili.
Yeah.
Aya, uko ready? Changamka, changamka.
Siko ready.
Aya, you were born ready. Sawa.
Iko ready.
Aya, my two questions ni hivi. Aya, tuambie ngoma kama tano zenye umefanya na hatujui. Si Geri Nengi, si Sikutambui, si Team Kumalo.
Wow.
Sisi hatuzijui. Kama sasa umesema Gini what? Ile ya kina
Gini Waseka.
Ginoseka ya nini?
eh.
Ya Wakadinali.
Aya, time ni 1 2 5 seconds.
Aya, Khaligraph Badimalo. Khaligraph nini mnaitwaje? Omolo, nimetoka
Aha.
Oh, Omolo.
Okay.
Ay, okay.
Punguza kasheshe.
Punguza. Ah, no, not me.
Oh.
Aya. Another one nataka.
Enye si ya Khaligraph.
Have you mmesikia Vijana Barubaru? Ni sahi yenye wametoa the latest release yao.
Oh, umefanya.
Just Send.
Oh, umefanya na wao.
Just Send, Vijana Barubaru.
Damn, that is so good.
That's the latest.
Tumefika number 3.
Ah, tumeenda tano.
Number 4. Hakuna number 4. Aya, basi
For real. Oh.
acha tumalizie hapo. Sasa rate for us your top 5 Kenyan rappers.
Yeah.
Wako uhai ama wako uhai, we wapange. Na ukuwe very careful. Usiweke Khaligraph number 1.
Yeah.
Khaligraph, yeah, obviously ako, but nataka ni juu itakuwa so obvious.
Ama basi mtoe. Mtoe tupatie wengine watano.
Yeye ni number 1. Khaligraph number 0. Anze huko juu.
Okay.
Oh.
Aya.
Sasa tuanze na first of all lazima tupatie Kalamashaka nini zao, flower zao. So as a group, Kalamashaka.
Okay.
Yeah, you can take that.
That's number 1.
Nyashinski.
Nyashinski.
Nyashinski hatuwezi sahau. Hiyo nini ni tight sana hapo, kuna kanini tight.
Ah, we
Aya.
Kuna hit.
watatu, umebakia na zingine tatu.
Nataka kupea mtu nani after nimesema Kalamashaka, Nyashinski, na wapanga na generation, by the way.
Aha. Nyashinski. Okay.
Nimeona.
Generations, yeah. Kwa hiyo generation ya pili Nyash alikuwa Wow.
Have you worked with Nyashinski?
Eh?
Umework na Nyash?
Naweza kuwa nimework na, unajua sasa with things like that unapata nimefanya ngoma. Wacha like unaona nini remix ya STL, Khaligraph Christoph ya nini ni mimi nilifanya.
Biashara?
Hii biashara, you get, kuna hizo vitu zenye tu inaweza kuwa tu niliwork on something and then I don't remember.
Oh. Ah, interesting. So hujamaliza ma rappers.
Umetupatia wawili.
Haya, nimesema Nyasha hapo, Nyash, nani mwingine?
Saa hii generation ya saa hii.
Generation ya saa hii, Wakadinali.
Wakadinali.
Wakadinali naweka hapo. I have to give it to a female pia. Femi One. Femi One for ana work hard sana,
Femi One.
Yeah.
anapendaga nini vile ana work hard on everything, ana work hard on herself.
Yeah.
Lyrics, nini, video, kila kitu.
Yeah.
Ana work hard poa sana.
Bakia wengine wawili.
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 Aya, au wawili, tupatie wawili wenye huja work na wao, wenye ungependa kuwork na wao.
Wenye ningependa kuwork na we. Nimework na kila mtu manze. Yaani najaribu kufikiria, yani kama
Eh, mse ni superstar. That is
But then Jose ni msanii.
tujai meet na msee.
Tutawork. Jose ndo
Jose
tutadu shughuli.
nimepatia Jose hapo na Steve Simple Boy
Eh.
Let me ask you.
hapo mwisho. Hapo na wapi hapo na Steve.
Ah, ishaweza. Anyway, we have Ares66 and 2025 ni mwaka, what feeling do you have towards 2025, towards umesema now you're going to the music business, the other side of music, because in terms of production, I mean, he has really done pretty much everything. 2025, what should we expect from you, Ares66?
2025 ni more of business sahi. I'm more of business, nataka kuanza kuvaa suti.
Unataka kuvaa suti.
But like yani nataka kuanza kuvaa suti, nataka kuingia kwa hiyo side ya biashara, tuanze kuangalia hizo ma issues zenye zimekuwa zikisumbua wasanii. But in terms of ngoma, I think 2025 ndo nitakuwa na release albums mob sana, kwa sababu niko na albums mingi sana kwa studio. First niko na my sasa project yenye nataka kuruka after Dyana Cods, naruka kwa msanii anaitwa Elisha Eli. He comes from Dandora. Pia is a good artist. Looking into working with someone called Hassano, na kuna mwingine anaitwa Stepper, dancehall artist. So those are my next projects, but ukumbuke project ya mtu mmoja it takes like 5 years to make an artist. So hizo ni vitu tutaongelea I think later.
Much later.
Yeah. So hiyo ndo nini yangu ya 2025, albums, albums, albums.
Ah, all right.
Dyana Cods pia kuna album ina come up, ishaisha. So hizo ndo vitu tuna work on.
Ah, very nice.
Kuna kitu moja nataka kumuuliza.
Ares66, yes? All right.
Eh, na najua heroes are never celebrated at home, si ndio?
Yeah.
Na wewe you have your one hero, na maybe hata hujamuongelea hapa. That's your mom. Yeye amekujenga.
Yeah, most definitely.
Hata
Hey, most def. Wow, hata sijui umejuaje yani. Yeye ndo.
mi najua so umesema ati when I was moving out of my mom's nikienda umo.
Yeah, from my mom.
My mom was the and the real mom, my mom and Francis' mom.
Unaona?
Those were the first people wenye walitu like walisikiza dream yetu, like juu hatukuwa na do, hao ndo walitupatia do. So my mom kwanza anaweza taka mwende msubscribe kwa nini yake YouTube, inaitwa Judith Down the Village. Ako na nini YouTube page. My mom ako very artistic, yani anakuwaga ni ule msee anapenda ku keep up with the times. Akisikia sahii mnafanya ati ni blog vlogging, ana vlog. So ashafungua YouTube yake, anafanya videos, ako ushago, ameretire, so anafanya videos za ma houses in the village. Inaitwa Judith Down the Village.
Do you think you're making
Judith Down the Village.
her proud?
She is very proud. She is very, yani yeye hushinda tu akiniambia, nimekuwa na kwa TV, nimefanya nini, nimekuwa na like masimu tu za nini.
She is. Wow.
She is very proud na like yeah, yeye ndo aliniaminia by the way. Sidhani kuna mtu aliamini in my dreams kwa sababu ali facilitate for me to do it. All through, yani ali facilitate up to now.
All right, all right. Big shout out to my umesema ni Judith Down the Village.
Judith Down the Village.
So please go subscribe to her YouTube channel, Ares66 in the building right here on Teen Republik.
Yeah.
Asante sana for coming through.
Shukran sana.
Na for sure, for sure. Tutakuja studio by the way. Tutakuja turecord hata ka segment huko hivyo.
Yeah, you're most welcome. Kamini, yeah, kamini mnini mrecord manini muone the modern style of
Jose ni msanii.
Na wale pia
Huu ni msanii, mimi ni dancer.
akuja afanye ngoma.
msanii tuko na tutakuja tufanye shughuli na pia uite wasanii wengine tuko na sit down ile unajua sahii live on air we don't have so much time, but pale we want to record something, a good segment, tuongee nini, tuone hao wasanii wengine wakam, Hizo story unatuchapia na tunawaambiaga, but now we also now take it on a bigger platform and ensure that everyone across the country gets to hear that particular story.
Awe. Yeah. We can. Yeah.
So thank you so much, Ares66, for coming through once again. We have to give him his flowers. To learn so much. I'm sure Mary have learned so much, right?
So much, so much.
Hata mimi nimelearn so much.
Yes.
Ah, fantastic. Aya, tukifunga interview, what would be your parting shot?
Parting shot yangu ni like, I just want to tell guys, like, kwanza kitu yenye muambia kila mtu is like, create work that cannot be artist goal is to create work that cannot be surpassed by time. Hiyo tu, usishughulike na hizi vitu zingine. Once ume create job yenye haitaipitwa na time, your work umeimaliza kufanya kitu ulikuwa unadu. That's hiyo kitu itaku nini for life.
For sure.
For life. Don't usistruggle na kugo international, don't struggle with trends. Struggle with making music that won't be surpassed by time.
Wagwan, big up.
Word, you guys. So I'm sure we're going to get that particular caption to Ekepale in your word for the week. Thank you so much for coming through Ares66 one more time. Right now, we're going to throw it back to DJ Rick Mott. Palekele Motaratara. We have a couple of more minutes before we wrap.